Habari mpendwa mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tuanze utabiri wetu kwa kuangalia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria, kusini mwa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa na utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa upande wa kaskazini mwa ziwa Tanganyika. Na hali ya ubaridi inaendelea kuimarika katika maeneo mengi hapa nchini, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 7 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Na usiku wa leo tunatarajia maeneo mengi ya nchi yetu yanakuwa katika hali ya ukavu, isipokuwa baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam, Pwani pamoja na kisiwa cha Mafia. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo mkoa wa Kilimanjaro unatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba vinatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, kisiwa cha Mafia, mkoa wa Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noel Mlay, tunasema asante na usiku mwema.